Jana, Mheshimiwa Mstahiki, tuliweza kupata pikipiki tatu nzuri za namna hii kwa ajili ya watendaji wetu wa kata. Lakini mwaka huu tumepata tena pikipiki mbili kupitia wizara yetu ya TAMISEMI kwa ajili ya kuendelea kuboresha shughuli za utawala katika kata zetu. Kwa hiyo tumepokea pikipiki hizi mbili ambazo zitakwenda kuboresha utendaji wa kazi kwenye kata zetu mbili. Pikipiki hizi kwa mujibu wa mpango wetu tunakwenda tumependekeza zigawiwe katika kata ya Kawajense pamoja na kata ya Mpanda Hoteli. Na kwa taarifa ya jumla, Mheshimiwa, pamoja na jitihada za halmashauri yako tumebakisha kata mbili tu ambazo zitakuwa hazina pikipiki. Kwa hiyo jitihada za ndani zinaendelea kufanyika, lakini pia tunaamini kwa sababu serikali yetu ipo na imeendelea kutuangalia kwa jicho la kuhakikisha kwamba tunafanikisha mambo yetu. Tunaamini pia tunaweza tukapata mgao mwingine mwakani.
Serikali ya awamu ya sita chini ya Rais Samia wamekuwa wametupendelea sana, hasa kwenye eneo hili la kilimo. Kama alivyoeleza afisa kilimo wetu, tumepokea pikipiki 19 mwaka jana na leo tumepokea vishikwambi, na kama tunafuatilia, serikali ilishaahidi kwamba kuifanya hii idara ya kilimo kuwa na tija kwenye nchi kwa maana ya kuwapatia vifaa, na tulishapokea maabara kwa ajili ya kupima afya ya udongo, lakini tulipokea pikipiki, sasa tunapokea vishikwambi. Kwa hiyo unaona ni namna gani serikali kuu wanavyotekeleza majukumu yao ipasavyo. Na kama hiyo haitoshi, tuna mradi mkubwa, ndugu ambao tuko ndugu wanahabari, tuna mradi mkubwa wa umwagiliaji pale Mwamkulu wenye thamani ya bilioni 31. Kwa hiyo unaona kabisa kwenye eneo hili la kilimo sisi manispaa ya Mpanda tumekuwa wanufaika wakubwa. Kwa hiyo niendelee kumshukuru sana Mheshimiwa Rais, lakini niendelee kuwashukuru wasaidizi wake, Mheshimiwa Waziri Bashe, Katibu Mkuu wa Wizara, watu wa umwagiliaji kwa kweli wamefanya kazi kubwa sana kuhakikisha kwamba na sisi manispaa ya Mpanda tunaonekana. Kitu ambacho nachotakiwa kusisitiza hapa ni matokeo chanya. Serikali kuu wao wameshatekeleza wajibu wao, wametuletea vifaa. Kwa hiyo ni wajibu wetu sisi kama halmashauri kuwasimamia hao maafisa ugani wetu ili kupata matokeo sasa yanayotakikana. Na niombe mkurugenzi, kwa kuwa wewe ndio msimamizi wa kila siku wa hao wa wenzetu, basi muendelee kuwasimamia ili tupate matokeo. Wakulima wetu bado wana changamoto ya kupata huduma ya ugani, wafike kwa wakulima wawahudumie. Na nimefarijika kusikia taarifa ya kwamba kwa mwaka huu wa fedha tu tayari wameshawafikia wakulima 700 na kupima afya zao za udongo. Kwa hiyo tunaamini watapata mbolea ambayo inahitajika kwenye udongo ule, kwenye mashamba yao, na watapata mbegu ambazo zinafaa kulingana na udongo ule wanaolima. Na wakipata hivyo vifaa kwa vinavyofaa, tafsiri yake ni kwamba mapato yao kwenye kilimo yataongezeka na wataongeza pato la taifa, lakini wataongeza pia pato la mtu mmoja mmoja. Kwa hiyo niendelee kuwapongeza sana maafisa ugani wetu kwa kupata hivyo vifaa, mvitunze, manake hivyo ni vioo. Sasa isiwe leo na kesho kuna kimoja kimesha mongonyoka kabisa, kimepasuka. Na uzuri ni wapongeze wizara, wameandika kabisa, iko nembo ya serikali pale, serikali ya Tanzania. Kwa hiyo hakiuziki, ukikiuza kwa mtu kitapatikana. Kwa hiyo mvitunze sana, ni vitu ambavyo vimenunuliwa kwa gharama kubwa, ni lazima tuvitunze ili viende vikatusaidia kupata matokeo tunayoyataka.
Wakulima 700 ambao tunategemea wakulima hao sasa watumie yale matokeo ambayo afya ya udongo wamepewa ili kuweza kuzalisha kwa tija, na tunatarajia mwaka huu tuweze kuongeza uzalishaji. Lakini si hivyo tu, serikali imeendelea kuboresha huduma kwa maafisa ugani, kwani imeleta vishikwambi kwa maafisa ugani wote kwa manispaa ya Mpanda, na lengo zima ni kwamba waweze kutekeleza vizuri majukumu yao, hasa hasa kwenye ukusanyaji wa takwimu, kwa sababu takwimu imekuwa ni changamoto kubwa kwa maafisa ugani, takwimu sahihi. Kwa hiyo serikali imeleta vishikwambi hivi maalum kwa ajili ya kukusanya kwa takwimu, lakini pia na utoaji wa taarifa kwa wakati, na taarifa za wiki, za mwezi na za mwaka. Kwa hiyo taarifa hizo kwa sasa itakuwa tunapunguza matumizi ya makaratasi. Wengi watakuwa wanaleta taarifa zile digitali bila kutumia makaratasi mengi, ambapo itakuwa urahisi wa taarifa hizo kufikia kwa mkurugenzi wetu, kwa meya, lakini pia na taifani kwa waziri wa kilimo.
Saidia katika shughuli zangu mbalimbali za kuelimisha wakulima, lakini ili kupata takwimu sahihi.
Idara ya kilimo tuna mifumo mingi saizi ambayo tunatakiwa tutumie vifaa kama hivi vya kielektroniki. Tuna mfumo wa ARDS. Mfumo huu unatumika, ni mfumo wa masoko kuingiza taarifa mbalimbali za mazao, lakini pia tuna swala la usajili wa wakulima. Kwa hiyo pia kifaa hiki kitatusaidia, lakini pia kuna mifumo mingine ambayo pia ipo katika idara ya kilimo inayopaswa kwamba sisi maafisa ugani tuweze kuitumia ili kupata takwimu mbalimbali. Kwa hiyo naamini kifaa hiki kitanisaidia na kitaboresha kazi yangu.
Kwa majina naitwa Frank Mwaipaja, ni afisa kilimo kutoka kata ya Mwamkulu. Kama tunavyofahamu sasa hivi dunia inakwenda, tunasema dunia inakwenda kidigitali, na hususan hivi vifaa vya kielektroniki vinakwenda kurahisisha kazi, na kupitia hichi kifaa kwangu mimi kitakwenda kurahisisha kazi mbalimbali ambazo zinahusisha mifumo mbalimbali ya idara ya kilimo. Tuna mfumo wa usajili wa maghala, kifaa hichi kitakwenda kurahisisha. Lakini tuna mfumo wa kusajili wakulima, kifaa hichi pia kitaenda kurahisisha kazi. Lakini kuna mfumo wa kuingiza taarifa mbalimbali katika mifumo mbalimbali ya idara ya kilimo, pia kifaa hichi kitakwenda kunisaidia.